Yes, msanii kutoka nchini Marekani Young Thug mwaka 2022 mshikaji alikamatwa na makosa mbalimbali ambayo yalikuwa yanamkabili, si ndivyo? Kwa hiyo akaenda kukaa gerezani, lakini still kesi yake ilikuwa inaendelea kunguruma na makosa ambayo Young Thug alikamatwa ilikuwa ni pamoja na utakatishaji wa fedha, ulaghai wa dawa za kulevya, kuendesha genge la uhuni pamoja na umiliki wa silaha kinyume cha sheria, si ndivyo? Ikapelekea Young Thug kwenda mahakamani, lakini kufikia Novemba 1 mwaka 2024 mshikaji alikuja kuachiwa baada ya kukiri makosa ambayo yalikuwa yanamkabili, lakini na kupewa cha miaka 5, lakini akiwa nje na kutokuruhusiwa kutoka nje ya jimbo lake ambalo tunazungumzia ni Atlanta. Lakini kufikia Februari 21 mwaka 2025 ilikuwa ni siku mahususi ya Young Thug kwenda mahakamani ili kupatiwa vile vitu vyake ambavyo wakati anakamatwa ilibidi arudishiwe, lakini still mpaka sasa hii tunazungumzia mwaka 2025 ikiwa ni Februari 25, mpaka sasa hizi vitu vyake mshikaji hajarudishiwa. Na moja kati ya vitu vyake vya thamani ambavyo mshikaji analalamika mpaka muda huu mahakama ijarudisha ni pamoja na kiasi cha fedha cha dola za Kimarekani 149,426 pamoja na magari ya moja kati ya magari hayo ni Mercedes Benz ambayo ni ya mwaka 2021, si ndivyo? Lakini all in all, tubilie kuona ni kipi ambacho kitakuwa kinaendelea ili kwa mshikaji baada ya kupeleka kesi yake mahakamani ya kutokurudishiwa vitu vyake mpaka muda huu. Ukiangalia toka amekamata mwaka 2022 mpaka sasa tuko mwaka 2025, almost ni miaka 3 hajarudishiwa vitu vyake vya thamani ambavyo alikamatwa navyo, na wakati anaenda jela vilikuwa vimechukuliwa. So unaona kwamba mshikaji kavumilia muda mwingi, akaona so kesi, ngoja nikadai vitu vyangu vya ambayo of course kwa currently ni vitu vikubwa sana, na yanategemea na ni kwa namna gani na ukubwa gani vitu hivyo vinavyo, si ndivyo? Lakini kama hujatufollow, make sure unatufollow kuna ukurasa wetu wa Instagram tunatumia kama Mbayu TV, na kama hujasubscribe channel yetu ya Mbayu TV on YouTube, basi make sure una subscribe muda huu ili uwe wa kwanza kupata notification au habari ambazo tunakuwa tunaziweka mle ndani, na usisahau kumfollow Mr Info JBs kwenye ukurasa wake wa Instagram anatumia kaa hivyo. Chao.